YouTube, watu wangu wa nguvu, habari zenu, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi naomba kwanza uweze kusubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa mara kwa mara. Na kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena, karibu sana, karibu sana. Na katika video yangu hii ya leo nimewaandalia kitu kizuri sana kuhusu swala nzima la kurefusha nywele zetu kwa haraka. Lakini pia kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, basi naomba kwanza upitie video zangu za zamani, yani video zangu za nyuma, ndipo uje upitie video zangu hizi mpya, kwa sababu unapoanzia hizi mpya unakosa vitu vingi sana ambavyo nimevifundisha zamani, kwa sababu sasa hivi nafanya tu marudio ya vile vitu, sema nafanya marudio kiundani zaidi. Kwa hiyo endelea kufuatilia video zangu za nyuma, ndipo uendelee kuja kufuatilia video zangu hizi za sasa hivi. So katika video hii ya leo ni ndefu sana, ngoja niwaelezee kitu gani ambacho kinahusika sana humu ndani. Okay, basi kama mnakumbuka katika video zangu ambazo zimepita, kama sio mbili au moja iliyopita kutoka hii ambayo naiposti sasa hivi, basi niliwaambia kwamba ni muhimu kutambua malengo ya kujiwekea katika mwaka huu 2021 ili uweze kufanikisha zoezi zima la utunzaji na ukuaji wa nywele zako, si ndio eh? Na malengo hayo tukaorodhesha. Kulikuwa kuna watu ambao wana malengo labda ya kurefusha nywele, kwa hiyo wengine wana malengo ya kujaza nywele, wengine mkawa mna malengo ya kufanya nywele ziwe nyeusi, wengine nywele labda mba zitoke. Kila mtu ana malengo yake. Na pia nakumbuka nikawaambia kwamba kila mtu a comment pale chini kwenye video hiyo kitu gani ambacho anatamani mwaka huu 2021 akitimize, na watu wengi kweli mmejitokeza mka comment. Lakini katika comment hizo pia nikawaambia kwamba wale ambao wanakuwa wengi au lile lengo ambalo lina watu wengi ndilo ambalo nitaanza nalo. Na pia kwa kuangalia pia comments, basi watu ambao walikuwa wanataka nywele zao ziwe ndefu wengi ni wengi zaidi ya watu wengine wote. Kwa hiyo sababu wazo la urefu au lengo la urefu ni wengi, basi ndaanza nao, afu wale wengine wote tutafuata kwenye topic zingine, sawa eh? Na katika video hii ya leo tunaongelea swala zima la urefu wa nywele, changamoto, kila kitu kinachohusu urefu wa nywele tutakiongelea, sawa eh? Lakini sasa video hii itakuwa ni ndefu sana, sema niongelee kwenye video moja ndaongea labda masaa 4 sitomaliza. Kwa hiyo topiki hii imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Hii video itakuwa ni part 1 au sehemu ya kwanza, kutakuwa na video nyingine sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne, maybe na kuendelea. Nitakapoishia ndo hapo hapo, sawa eh? Kwa hiyo karibuni sana, tuanze topiki yetu. Okay wapendwa, yani kiukweli nafahamu kabisa kwamba wengi tunatunza nywele zetu, tunaweka kila kitu kwenye nywele zetu imradi nywele ziwe ndefu. Unaona eh? Ziwe ndefu, yani nywele ndefu kiukweli inavutia. Japo ikiwa ndefu pia iwe ndefu afu iwe chache haipendezi sana, lakini cha msingi ishakuwa ndefu basi mambo ni poa. Ndio maana watu wengi sana kwenye comment mmesema kwamba mnataka nywele zenu ziwe ndefu, si ndio eh? Sasa inabidi ufahamu vitu vifuatavyo. Nywele za Kiafrika au nywele ambazo yani kwa uchunguzi uliofanywa na wataalamu huko mbele wanasema kwamba nywele inakuwa kwa nusu nchi, nusu nchi kwa mwezi, nchi nusu, yani nusu nchi kwa mwezi. Unaona eh? Lakini nywele hiyo ni nywele ya wale wazungu, Waarabu, wa nini, zile nywele ambazo zinakuwa haraka haraka zile zile za kishombe shombe zitakuwa nusu nchi. Lakini kwa sisi hapa ambao tuna nywele za Kiafrika ngumu kipilipili kama hichi changu hichi, unaona eh? Hizi nywele zinakuwa chini zaidi ya hizo nywele zingine. Bado hawajasema exactly zinakuwa kwa kiasi gani, lakini inasemekana inakuwa labda kwa robo ya ile. Kama hapa ni nusu nchi, basi itakuwa labda ni theluthi nchi kwa mwezi. Unaona eh? Kwa sisi ambao tuna kipilipili original. Kwa hiyo endapo ukitunza nywele zako vizuri, basi urefu utaendelea kuongezeka vizuri na utaenjoy nywele zako. Lakini ufahamu kabisa kwamba nywele zako zitakiwa zikue kwa nusu nchi endapo una asili ya kishombe shombe. Sisi ambao tuna asili ya nywele za 4C ngumu, inakuwa ipo chini ya hapo kidogo, maybe robo nchi au theluthi hivyo. Lakini unapotunza nywele zako, nywele zitakuwa zaidi na zaidi na zaidi na utazifurahia, sawa eh? Okay, basi katika video hii ya leo pia topic kubwa nimekuja kuwaelezea vitu vya muhimu ambavyo unapaswa kuvifanya kabla haujaanza zoezi lako la kutunza nywele ili ziweze kuwa ndefu kwa haraka. Kabla hujaanza, kuna vitu ambavyo ni vya muhimu kuvifanya. Endapo usipofanya hivyo vitu, basi zoezi lako la kurefusha nywele itakuwa ni gumu sana na utaishia njiani au utafika mwisho wa zoezi na usipate matokeo yale ambayo umeyakusudia. Pia zoezi hili litakuwa la mwaka mzima. Tunaanza sasa hivi huu mwezi wa kwanza, mwishoni sijui mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa kwanza mwaka kesho, unaona? Kwa hiyo ni mwaka mzima. Kwa hiyo Ndani ya mwaka mzima, wale wote ambao mnafuatilia video hizi zangu, natamani sana mwende sambamba na mimi ndani ya mwaka ujao. Basi kile ambacho tulikuwa tunakitafuta, tunakikusudia, basi pia tumeshakifikia na tumefurahia matokeo yake. Sawa eh? Haya. Okay, basi kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye kabla haujaanza zoezi zima la kutunza nywele zako, kabla haujaanza, yani kwa mfano sasa hivi bado haujaanza chochote kile, si ndio? Unatakiwa kwanza upime urefu wa nywele zako, sio aina ya nywele zako, hapana, kwa sababu sisi tunatafuta urefu wa nywele. Kwanza kabisa unatakiwa upime urefu wa nywele zako. Unapimaje urefu wa nywele? Urefu wa nywele tunapima kufanya hivi. Nywele zako fundi hapo umezichana, si ndio? Umeshazichana vizuri, umezifumua, basi unachukua nywele yako hapa mbele unaivuta. Mimi hapa nimesuka suka ndio maana kabla haijasuka ikiwa hivi hivi, unaivuta hivi, si ndio? Kwa mfano mimi yangu nikiivuta nywele yangu ambayo nimechana inafika hapa. Nywele kama nywele tu. Unaona? Kwa hiyo unaivuta, ikiishia hapa basi huo ndio urefu wa nywele zako, ikiishia hapa huo ndio urefu, ikiishia hapa huo ndio urefu. Sasa kwa mfano umeivuta imeishia hapa, unachukua picha, unapiga, unajipiga hivi selfie ilipoishia. Hiyo picha unaitunza. Unakuja tena upande huu unavuta, ikiishia hapa unapiga, unaitunza hiyo picha. Unapiga na huku tena unaitunza. Huku nyuma pia unavuta, mtu anakupiga picha unaitunza. Kwa hiyo utakuwa umeshagundua kwamba kwa Januari hii 2021 nywele zako kwa mbele urefu wake umeishia hapa, kwa pembeni urefu wake umeishia hapa, huku urefu wake umeishia hapa, huku urefu wake umeishia hapa. Ndipo unaanza kutunza sasa nywele zako. Kwa nini tunapima nywele? Kwa nini tunapima nywele? Tunapima nywele zetu kwa sababu mwaka kesho Januari lazima tuje tupime tena nywele. Kwa hiyo tunapima nywele sasa hivi, tunatakiwa tufahamu kwamba kama nywele yako imeishia hapa, ndipo unaanza matunzo ya nywele, si ndio? Kwa hiyo mwaka huu ukiisha wote mpaka Januari mwaka kesho, tutapima tena nywele. Kama imeongezeka kutoka hapa mpaka hapa, basi tutafahamu kwamba zoezi ambalo tumefanya mwaka mzima limefanya kazi vizuri. Unaona eh? Endapo kupima nywele huwezi ukajua sana urefu umeongezeka kiasi gani, huwezi ukajua. Lakini unapopima nywele sasa hivi ndio unaanza matunzo. Mpaka mwaka uishe kuja kupima tena. Ukija kuangalia picha zako mbili, picha yako ya mwaka huu ambao umepima sasa hivi inaishia hapa, baadaye tena ukaangalia picha yako ya mwaka kesho mwezi wa kwanza ambayo labda inaishia hapa, utasema he, nimeongeza urefu wa hivi. Unaona eh? Kwa hiyo utajua kama urefu umeongezeka au haujaongezeka. Na pia unapokuwa umepima nywele, kama kwa mfano sasa hivi umepima zimeishia hapa, mwakani mwezi wa kwanza ukapima zikaishia hapa, utajua kabisa nywele zangu labda zimekuwa kidogo, yani zimerefuka kidogo, sijui shida ni nini. Utajua mwenyewe labda kwa sababu ya kitu fulani ndio maana nywele zangu zimekuwa ndogo, kwa sababu ya kitu fulani ndio maana nywele zangu zimekuwa pasenti ndogo sana. Na pia kupitia kujua huko, basi itakuwa ni rahisi sana kuendelea kuzingatia vitu ambavyo ulivipuuzia ili nywele zako ziendelee kuwa ndefu. Kwa hiyo kabla haujaanza chochote kile kuhusu matunzo ya nywele zako, naomba kwanza upime urefu wa nywele zako, kwa sababu ni zoezi rahisi sana kila mtu, yani popote ulipo, kama umechana tu nywele, vuta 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 vuta, basi afu upige picha ya ukumbusho uitunze, ili mwakani uje upige picha nyingine uangalie matokeo yako ya kutunza nywele. Je, yamefanya kazi? Je, imerefuka? Je, iko pale pale au imerefuka kidogo? Kwa hiyo ndio hivyo, ni kitu cha muhimu sana. Okay, baada ya hicho kitu cha kwanza, sasa kitu cha pili cha muhimu kabisa ambacho tunatakiwa tukifanye ni kupima aina ya nywele zako au porosity ya nywele yako. Unaona eh? Hicho kipimo ndio kile cha kudumbukiza unywele kwenye glass. Nishaongelea sana hicho kipimo kwenye video yangu ya nyuma sana, unaona ya mwaka juzi nahisi. Kwa hiyo ili uweze kuelewa vizuri, kwa sababu hapa mimi nitaongelea tu juu juu. Kwa hiyo inabidi pia wewe uweze kuelewa vizuri. Ili uweze kuelewa vizuri, ambapo tu uende ukasearch hapo YouTube, utafute, andika hivi namna ya kupima aina ya nywele zako. Unaona eh? Utapata hiyo video ambayo nimeelezea mimi, na hiyo video ukishaipata basi utaona kila kitu. Yaani kwa nimefundisha kwa hatua, nimefundisha kwa vitendo namna ya kupima, nimeelezea kila aina ya nywele inamaanisha nini, nimeelezea namna ya kutunza kila aina ya nywele. Sawa eh? Kwa wale ambao mnaona uvivu kwenda kuangalia hiyo video, basi hapa nitafundisha kwa ufupi sana. Unatakiwa uoshe nywele zako. Ukishaosha nywele zako zikiwa safi kabisa, si ndio? Unanyofua unywele mmoja, unaonyofua mpaka kwenye mzizi ule mweupe uonekane, alafu unachukua glasi ya maji safi. Kiglasi tu hapa nimetolea tu mfano, glasi ya maji safi, unajaza maji. Ushajaza maji ile glasi, unachukua ule unywele ambao umeunyofoa mpaka mzizi, unaudumbukiza. Usiudumbukize, usifanye hivi chap na kidole. Ukifanya hivyo nywele inaenda mpaka chini, unakuwa umeharibu kipimo. Unatakiwa tu Labda kwa hapa juu unaiachia ta inaingia yenyewe. Unaona? Ishaingia yenyewe, basi unaweka pembeni glasi yako, unasubiri kwa muda wa dakika 10. Baada ya dakika 10 utapata matokeo. Unaona? Hicho ndio kipimo chetu. Matokeo yake yatakuwa hivi. Nywele yako inaweza ikawa hapa juu inaelea juu ya maji. Hii hapo tunaita ni low porosity au nywele yenye afya kubwa. Nywele yako inaweza ikawa ipo katikati ya glasi hapa. Haijazama, haijaelea, ipo katikati ya glasi. Hii hapa ni medium porosity, yani haina afya nzuri wala haina afya mbaya, ipo tu. Kwa hiyo ukifanya juhudi nyingi inaweza ikapanda juu ikawa na afya nzuri, lakini ukipuuzia zaidi inashuka chini, inaendelea kuwa na afya mbaya. Nywele yako ikizama chini mpaka chini ya glasi, pole. Nywele yako ni na afya mbaya, inahitaji matunzo maalum. Sasa ili kufahamu namna ya kuhudumia kila nywele, kila aina ya nywele, kaangalia hiyo video. Yaani hapa ndaongea sana sitomaliza. Kaangalia hiyo video, utaenjoy, utaelewa kila kitu. Kwa hiyo kabla hujaendelea matunzo, kwa sababu kila nywele ina huduma yake. Kwa mfano wewe una nywele yako inaelea juu, low porosity. Hujui kama nywele yako ni low porosity. Unaweka steaming fulani, unaweka protein treatment kila siku, yani kila wiki ndio unaweka manini, ma protein treatment. Kumbe nywele yako haihitaji hiyo kitu, inahitaji nini? Steaming tu ya kawaida, protein treatment kidogo. Unaona eh? Kwa hiyo shangaa nywele zinazidi kuharibika kwa sababu unaipa huduma ambayo sio ya kwake, yani haistahili. Kwa hiyo ni vizuri sana kuelewa wewe una aina ya nywele gani, na ile video imeongelea vyote. Sawa? Okay, basi baada ya kuona hivyo aina ya nywele na urefu kupima, kitu kinachofuata unatakiwa uwe na bidhaa zote muhimu za nywele. Uwe na nini? Na bidhaa zote muhimu za nywele. Sasa hapa ndipo kwenye changamoto pia. Watu wengi hawajui bidhaa muhimu ni zipi. Bidhaa muhimu ni zifuatazo. Kuna mafuta ya castor oil au ya mnyonyo, kuna mafuta ya nazi, kuna mafuta ya mzaituni au olive oil. Aya, kuna leave in condition, kuna nanili shampoo, kuna nini? Kuna satin bonnet au ile kofia ya satini kwa ajili ya kutunzia unyevu, na kuna hii spray bottle ya kupulizia maji fu fu fu, kile kichupa cha kupulizia maji. Hiyo vingine sijui steaming, sema deep conditioner, mimi sipendekezi ununue dukani. Unafanya mwenyewe nyumbani, ile ndo original ndo nzuri. Sawa eh? Sasa kwenye uwezo ukasema kwamba unaanza safari ya nywele hauna bidhaa za muhimu, si ndio? Hizo hapo ni za muhimu. Japo bidhaa ambazo sio muhimu hapo unaweza ukaitoa ni leave in condition. Leave in condition unaweza ukaitoa ukaweka shea butter. Kwa sababu shea butter ni na leave condition zinafanya kazi ambazo zinaendana. Tena shea butter inafanya kazi kubwa zaidi ya leave condition. Zote zinatunza unywele, zinatunza unyevu, zote zinazuia nywele isikatike. Kazi yake zote ni hiyo, ni moja. Kwa hiyo leave condition unaweza ukatoa ukaweka shea butter. Sawa? Sasa huwezi ukasema naanza safari ya nywele hauna vifaa, itakuwa ni ngumu sana. Huwezi ukasema nataka nianze kupika, hauna mwiko, hauna nini, unapika kuungaunga. Chakula kinaweza sio kitamu kwa sababu hauna tu vifaa vya kupikia, baadhi ya vifaa vya kupikia huna. Pia kwenye nywele, jitahidi upate at least vifaa vya muhimu tu vya kuanza navyo kwa ajili ya kutunza nywele zako. Na ukinunua sasa hivi kwa mfano Januari, unaweza kaa navyo hata miezi 6, unaona? Ni vifaa ambavyo unakaa navyo miezi 6 na unavitumia muda mrefu. Cha kuzingatia ni kwamba unapoenda dukani kununua bidhaa za nywele au vifaa products za nywele, si ndio? Hakikisha unasoma ile chupa kwenye maelezo yako pale, unasoma, hakikisha ile chupa imeandikwa hivi: no, no, yani hakuna, no sulfur, no paraben, no mineral oil, no alcohol. Hivyo vitu vinne vya muhimu visiwepo kwenye hiyo bidhaa. Ukiona vimeandikwa made by au vimetengenezwa kwa alcohol, sulfate, mineral oil, sijui na paraben, hiyo bidhaa ni mbaya, usinunue. Kwa hiyo hakikisha bidhaa ambayo unanunua au unatumia haina hivyo vitu hatarishi kwa ajili ya ukuaji wa nywele zako, kwa sababu hivyo vitu ndio vinasababisha nywele kudumaa, nywele kukatika, nywele kubadilika rangi, yaani kila kitu kibaya, mpaka mba itakuwa imekataa, itakuletea mba. Kwa hiyo hakikisha hivyo vitu havipo kwenye hiyo bidhaa, sawa eh? Okay, kitu cha mwisho kabisa kabla hatujaanza safari ya matunzo yetu ya nywele ni kufuata ratiba maalum ya matunzo ya nywele. Nini ratiba? Ratiba ni muhimu sana, yaani ni muhimu sana. Usitunze tu nywele randomly. Kwa mfano, swala zima la mtu ambaye anataka kurefusha nywele, si ndio? Kuna ratiba maalum ya kuweka steaming, sawa eh? Usiweke random. Mtu ambaye anataka kurefusha nywele unatakiwa uweke steaming nyingi zaidi ya protein treatment, sawa? Mtu ambaye anataka kujaza nywele ndio anatakiwa aweke protein treatment nyingi zaidi ya steaming. Sasa wewe Ukifanya tu ovyo ovyo, yani leo naweka hiki kesho hiki, hapana, matokeo hayatakuja vizuri. Kwa hiyo inabidi uelewe kwamba unatakiwa uweke nini simu ya kutosha, uweke muda gani, uweke muda gani, Jumatatu asubuhi ufanye nini, mchana ufanye nini, saa ngapi ufanye nini, ufanye nini, sawa eh? Kwa hiyo hiyo ratiba nimewaandalieni ni nzuri. Kwenye sehemu ya tatu ya video hii nahisi itakuwa naenda kuongelea hiyo ratiba, nitaelezea yote na mtaielewa, lakini ni vizuri sana kufuata ratiba. Kwa hiyo kabla haujaanza safari yako ya nywele, kutunza nywele ili iweze kurefuka, basi zingatia haya yote ambayo nimeongelea hapa, na tutakapoanza safari maalum basi hautajuta, maana kila kitu ni mteremko tu, sawa eh? Okay, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii, na imani umeipenda, na imani umefurahia. Na kama una ndugu yako, rafiki yako ambao pia anatamani kuanza challenge hii ya kurefusha nywele kwa mwaka 2021, basi naomba ushare hii video kwake aweze kuja kufuatilia, aweze kunufaika pia. Lakini pia kama umeipenda usisahau kulike, usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, ili channel yangu iendelee kukua, niendelee kuwaleteeni vitu vizuri zaidi. Napenda sana msisahau kufuatilia sehemu ambayo inafuata, maana mambo mazuri zaidi kwenye topic hii ya kurefusha nywele yazidi kuja. Bye, mpaka siku nyingine.